Kwenye nchi. Kwa nini Simba anafungwa mara tano?
Ubora. Hajajiweka kwenye ubora.
Umenielewa eh? Hajakwenda kwenye taratibu za kimpira. Taratibu za kimpira zinaanzia kwenye scouting ya wachezaji. Unajua watu wanafikiri mpira ni ule wa ndani ya uwanja, kwenye kule kuna goli, huku kuna goli, halafu katikati kuna dimba, mnakuja kuanza. Hapana.
Pitch.
Aina ya viongozi ulionao ndio taratibu za mpira zinaanzia hapo. Unawapataje viongozi wa kuongoza klabu yako? Hiyo ni sehemu ya mpira, ndio jumla wake mpira, ndio inaitwa timu. Huwezi kuitwa Simba Sports Club kwa maana ya club na timu ni vitu viwili tofauti. Klabu inamiliki timu, Lakini klabu inaundwa na mkusanyiko wa watu wengi kwenye kada tofauti tofauti.
Timu.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanamlaumu mwenyekiti wa Simba. Wana haki ya kumlaumu, na yeye ana haki ya kutokulaumiwa kwa sababu haongozi peke yake. Lakini unampataje mwenyekiti wa Simba? That's another question. Unampataje? Kuna nini kinatengenezwa, mchakato gani unakwenda mpaka unafika unampata huyu sasa ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club nchi nzima, huyu ndio mwenyekiti wa Young Africans Sports Club nchi nzima. Mchakato wetu unamleta mtu ambaye anastahili.
Hapo hapo KADUGUDA. Hapo hapo KADUGUDA. Umekuja kwenye Simba, umenikumbusha kitu ambacho jana nimeuliza maswali mengi sana ambao binafsi yangu mengine niliweza kuyajibu kwa uwezo wangu, mengine yakanishinda.
Ndio.
Nikasema kwa sababu kesho tutakuwa kwenye kipindi cha michezo na gwiji Simba Mwina Seif KADUGUDA Simba wa Yuda, nitajaribu kukugusia hili ili utupe elimu kwenye hili. Mangungu analaumiwa sana Simba Sports.
Yes.
Hili liko wazi. Hata tukifungua laini za simu hapa mashabiki wa Simba wanamlaumu sana Mangungu.
Yes.
Lakini nataka kujua kitu kimoja. Katiba ya Simba inasema kwamba wanachama wa Simba wanaweza kuita mkutano mkuu wa dharura.
Sijaiona hii ya sasa hivi iliyofanywa marekebisho, lakini nilionayo mimi. Hata mwenyekiti wa Simba hawezi kuita mkutano mkuu.
Sijaelewa.
Unajua kwenye ndio ninachokwambia, hizi klabu zetu, mimi napenda nirudie, maanake mimi siogopi kurudia vitu ambavyo vilisemwa. Mmoja wa watu ambao wameshika nafasi kubwa za uongozi kwenye Simba Sports Club ni Ismail Aden Rage. Rage ameshakuwa mwenyekiti wa Simba wa nchi hii na ameshakuwa katibu mkuu wa Simba wa nchi hii. Kuna kipindi alisema wanachama wa Simba ni mbumbumbu. Klabu ni ya wanachama, si ndio? Lakini wanachama wetu wana shida, wanataka Simba ifanye vizuri, lakini misingi ya kufanya vizuri hawana habari nayo.
Hawaijui.
Sio hawajui, hawana habari nayo. Haiwezekani. Yaani mali bila daftari kupotea bila habari.
Inaisha
Na hili ndio kosa moja nalosema kila siku kwamba haiwezekani kumiliki kadi ya Simba au Yanga iwe ni warrant wewe ya kuchaguliwa na kuchagua.
Tubaki hapa.
Kuna vitu lazima viongezeke.
Tubaki hapa.
Kuna vitu lazima viongezeke.
Tubaki hapa. Hoja yangu kuuliza hili swali nina maana utusaidie hili mashabiki wa Simba ambao hawana huo upeo, ambao pia wanaitwa mbumbumbu, ndio? Tuwatoe huu mbumbumbu waweze kuelewa kitu. Juzi nimesikia baadhi ya mashabiki wa Simba wenye ushawishi wanapanga kufanya maandamano ya amani.
ndio Ndio.
Maandamano ya amani ili kushinikiza taarifa za Simba Sports na mwenyekiti wao atoe taarifa na pengine ikiwezekana atoke. Hizo ni taarifa. Sasa mimi nikajaribu kujiuliza hivi kwa akili ya kawaida mimi Peter Passion, Simba Sports hawajui wajibu wao, yani kikanuni, kikatiba, wao hawajui timu inatakiwa ifanye nini au wao hawajui kazi yao ni nini kama wanachama. Ndio maana sana nataka wewe utusaidie. Iwe katiba hii au ile ambayo uko nayo wewe. Mwanachama wa klabu ya Simba nguvu yake ni ipi?
Mwanachama
wa klabu ya Simba iwe ni kwenye katiba hii au ile iliyofanywa mabadiliko.
Nguvu ya mwanachama ni ipi?
Nguvu ya mwanachama wa Simba iko sehemu moja. Ziko kuna maeneo lakini iko sehemu kubwa moja kwenye mkutano mkuu. Kwenye mkutano mkuu ndipo mwanachama wa Simba kura yake inamwezesha mgombea wa nafasi yoyote kuingia kwenye nafasi ya kuiongoza Simba Sports Club.
Ndio nguvu ya mwanachama wa Simba.
Ndio nguvu ya mwanachama.
Baada ya hapo hakuna chochote.
Lakini nguvu hiyo, unasikia? Nguvu hiyo inamezwa na tabia kama hiyo tulizosema za nini? Za umbumbumbu. Kwa mfano, mara ya mwisho nilipogombea Simba, mara ya mwisho
Mwaka gani ilikuwa Kaduguda? Tukumbushe. No, mimi najua lakini wengine wanafungua TV sasa hivi Kaduguda.
tarehe 4, mimi kichwa changu ni smart kabisa.
Yes. Najua.
Tarehe 4 mwezi wa 11 2018 ndio Simba ilifanya uchaguzi wa kwanza katika mfumo upya wa bodi.
Wa bodi.
Kutoka mfumo wa kina Kaduguda wa kamati ya utendaji ukaja mfumo wa bodi kwa mara ya kwanza. Tuliupitisha tarehe 20 mwezi wa 4 2017. Uchaguzi ukafanyika tarehe 4 mwezi wa 11 2018. Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu waliotembea sehemu kubwa ya Tanzania kushawishi watu kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Mimi nilifuatwa, sikuwa kiongozi. Wakasema wanachama walianza wao waliokuwa madarakani, waliunda kamati itembee kuwashawishi wanachama. Wanachama kule wanakokwenda wanasema akiwepo Mwina Kaduguda tutaamini mfumo, manake walihisi kama wanataka kutapeliwa.
Yani kwamba timu inauzwa sasa.
Yani unajua binadamu yoyote hata wanao nyumbani wakizoea kula ubwabwa jioni, yani chakula cha usiku ni ubwabwa, siku ukiwaletea ugali hawali.
Katuletea nini tena leo?
Katuletea nini tena leo? Wameshazoea, yani mazoea ni moja ya vitu ambavyo vina athari kwenye maisha ya binadamu. Kwa hiyo watu wanaona huu mfumo unaokuja ni kwa ajili ya mafanikio ya Simba, maendeleo, au kuna wajanja wajanja wachache wanataka
Walipokuona Kaduguda wakaamini mfumo ni sahihi.
wakaamini. Sababu mimi na shida moja na viongozi wa sasa hawanikubali kwa sababu siweki kitu hapa na nyoka. Na ndio maana wanamkubali mzee Dalali, ana tabia wa kupinda pinda, na ndio maana tumekwenda, siogopi kusema, tumekwenda mara 5 tunafungwa na Yanga na yule mzee yupo.
Kwa sababu ni mtu wa kupinda pinda.
Na ndio maana nimekuambia hivi, kama wazee wapo, Simba haiwezi kufungwa na Yanga mara 4. Sikubali hicho kitu. Sikubali. Hata mimi ukinipa peke yangu Simba, Yanga anifungi mara 2. Hana uwezo huo. Yaani tuache wazee wote tuseme mzee Kaduguda tunakupa Simba hii. Hiyo hiyo mnasema mbaya. Yanga hanifungi mara 2. Inakuwaje tunafungwa mara 5 na wazee wapo? Sikubali kitu hiki. Umwambie mtu mwingine ambaye hajaongoza mpira. Mimi sisemi kwa maneno, nimefanya.
Una vivid example.
Na mimi ndio kiongozi wa mwisho wa Simba Sports Club kumfunga Yanga goli nyingi, goli 4.
Nusu finali hiyo.
Nusu finali, goli 4-1.
Sawa.
Isipokuwa Nabii hakubaliki kwao. Watu wanataka longolongo.
Tubaki hapo hapo. Tubaki hapo hapo Kaduguda. Nguvu ya wanachama wa klabu ya Simba ipo kwenye uchaguzi tu, kwenye mkutano mkuu.
Kwenye mkutano mkuu. Kwenye mkutano mkuu unaweza kuwa wa uchaguzi au ukawa ni mkutano mkuu wa kawaida, kwa sababu maamuzi ya wanachama ndiyo yanayoheshimika
Kwa sasa hivi. Sawa. Maamuzi ya wanachama yanaheshimika kwenye mkutano mkuu.
ya wanachama. Yes. Kwenye mkutano mkuu
Mkutano mkuu unaitishwa vipi?
kila mwaka mara moja.
Mwaka huu umefanyika?
Sina hakika kwa sababu mimi niliteuliwa wakati ule kwenye kamati ya ushauri, lakini mimi huwa sipendi vitu vya niko sawa sawa.
Ngoja ni kamati ya ushauri ya juzi.
Hii mimi niliteuliwa mwanzoni. Sasa kama wameteua upya sijui. Lakini mimi nikishaona mahala pana ile Julio Albert, unamfahamu huyu Jamhuri Kiwelo, Anaita Samjo Samjo.
Tarantino Pereira.
Basi mimi umenikosa. Mimi nataka tukubaliane, tunafanya hili tufanye, isiwe tunaongea hapa alafu kwenye akili zetu kuna vitu vingine, au huko huwezi kunipata. Nataka tumekubaliana 1 2 3.
Kwa maana hiyo KADUGUDA, Simba kuna shida ya uongozi. Kwa tafsiri hii, ngoja nikwambie.
Sasa
Kwa tafsiri ya maelezo yako, Simba Sports kuna shida ya uongozi, na uongozi huu hautaki kukubali ukweli kwamba wao wanapindisha matukio na mambo. Yaani badala ya kitu kiwe A wanakipeleka kuwa B.
Na sikiliza nikwambie, ni binadamu wachache sana wanaweza kukubali ukweli kwamba mimi kwenye hili nimekosea.
Ndio maana wanapoteza mechi.
Wachache mno. Wachache, na hawa ni mashujaa. Kuna sifa na ushujaa. Ushujaa ni kitu kingine na sifa ni kitu kingine. Sifa, hata kibaka akipita na kina mambo utasikia jamani, mmeanika, anapita huyo. Hiyo ni sifa.
Lakini ni mbaya.
Lakini je, ni njema?
Hapana, sifa mbaya.
Na huwezi kuwa shujaa kwa kufanya jambo linakuhusu wewe binafsi. Shujaa ni yule anapewa na jamii kwa kufanya jambo linalohusu jamii. Kuna vitu vitu tofauti.
Jamii inakutambua kama shujaa,
Shujaa kwa sababu umepigania haki ya jamii.
kama baba wa taifa.
Ehe. Sasa mimi viongozi sasa hivi wa Simba hawezi kunikubali kwa sababu mimi nimenyoka. Huwezi, mimi nasema kwa uweledi wangu wa mpira ukatuambia tuna mipango ya kwenda nusu finali ya klabu bingwa Afrika, yani Simba hao, halafu center forward Jobe, siwezi kukubalia. Siwezi kukubalia. Usitudanganye, mimi najua kuliko wewe unayesema. Yani kama, hebu fikiria kwa mfano, kuhani, muonaji na mwalimu Musa Richard Mwacha yuko Kimara Temboni, anaona kule nyumbani kwangu chini ya mvungu Mbande. Hebu fikiria sasa, unamdanganyaje mtu kama huyo? Hebu fikiria Kimara Temboni ufike mpaka labda Mbagala rangi tatu, sio chini ya kilomita 35 40, ila kwa sababu ni mjini unaona kama ni karibu, lakini unachukua muda. Tukitoka hapa tukimaliza ibada hapa saa 7 au saa 6 au saa 5, sio chini ya masaa 3 mpaka kufika nyumbani kwangu. Nafika wakati mwingine saa 10 alfajiri, saa 9. Umenielewa vizuri? Sasa huyu mtu unamdanganyaje? Mimi ni gwiji wa mpira kwa kusoma, kwa kufanya uzoefu, kwa kusafiri. Nchi zote nilizokwenda mimi, Kuala Lumpur nimekwenda kwa ajili ya michezo. Nimekwenda Sandton City kwa ajili ya michezo, yani football. Nimekwenda Toronto kwa ajili ya football. Nimekaa Athens Ugiriki kwa ajili ya football. Yani sasa unanidanganyaje football hii ya kawaida? Halafu mimi nimefanya football coaching. Tena sio humu Afrika, nimekwenda Europe. Moja ya vyuo bora vya michezo duniani kiko Budapest, Hungary. Nimekaa pale najifunza, napenda kujua football. Sasa ukija kwangu kutaka kudanganya, huo umejipanga.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanachama wa klabu ya Simba wasubirie na waendelee kuvumilia maumivu.
Mimi nawashauri, kwa sababu uchaguzi wa Simba ulifanyika 2022 na katiba inasema miaka 4. Mwaka huu kuna uchaguzi, wajipange sasa, watafute watu watakaowasaidia.
Ngoja 2022
22, 23, 24, 25, miaka 4 tayari wanamaliza. Unajua wakati mwingine ndio nakwambia ni kuto kufikiri ile haraka. Masikia makosa wameyafanya hawa wanachama kwenye uchaguzi
kwenye uchaguzi walichagua kitu kilicho sahihi.
na walielezwa.
Ndio maana nani aliwaeleza?
Lakini ngoja kwanza, unapoletewa pilau na nyama nyingi ili umchague mtu, kwako huwezi kununua mchele ukapika na pilau.
Walipewa pilau?
Si ndio tunavyofanya chaguzi nyingi. Sasa mimi nimeshiriki chaguzi nyingi.
Kwa na wewe ulitoa pilau?
Mimi nilitolewa nje na polisi.
Nakumbuka.
Sasa mimi sivumilii vitu vya kipuuzi. Nilitolewa nje na polisi. Nikaambia
Hivi ilikuwa 2018 ile.
Nikaambia come what may, sina lazima ya kupiga kura. Now I'll walk to my home.
Mimi naipenda Simba, kuipenda Simba siwezi kwenda kuvumilia kuona vitu vya hovyo vinafanyika kwenye klabu nayoipenda, tena siku ya uchaguzi.
Wewe ni mharibifu wa mifumo ya watu.
Siku ya uchaguzi.
Ndio.
Hata CCM magwiji wa kampeni hawafanyi vitu vile siku ya uchaguzi. Tena ndani ya ukumbi wa uchaguzi unafanya vitu vya kipuuzi.
Walifanyaje?
Hapana. No, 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 no.
Simba wa Yuda, wewe ni mharibifu wa mifumo ya watu.
Hapana. Hapana. Hapana.
Ndio maana hawakupendi kwa sababu
Kila mtu unasikia nikwambie, kuna Mrusi mmoja mimi nampenda sana. Unajua mimi nikiwa shule ndio maana napenda shule na mpira. Yuri Gagarin alisema philosophy is no man's land. Yaani kila binadamu kwa kiwango chake na mtazamo wake ni mwanafalsafa. Kila binadamu. Ndio maana ya Yuri Gagarin, huyu ni Mrusi. Katika kitabu chake cha Dialectics kwamba binadamu yoyote ni mwanafalsafa kwa kiwango chake na mtazamo wake. Kwa hiyo mimi na mitazamo yangu, nina misimamo yangu, kwa sababu nimeipenda Simba nikiwa bado mimba kwa Mwambua Biti Rashid, ndio natoka nakuja kuichangia Sunderland, alafu narudi tumboni.
Bana, Kaduguda, ukiwa mimba unaipendaje Simba? Yaani wewe ni mimba unaipendaje Simba?
Kuna watu, kuna warozi wanaroga wakiwa bado ni mimba, wanatoka kwenye mimba wanakuja kuroga, alafu wanarudi kwenye mimba.
Si ndio haya
Unashangaa kitu gani? Au yani mafundisho ya Musa Richard Mwacha babalao huwa huyafuatilii?
Mimi nafuatilia, lakini wewe unakuwaje shabiki wa Simba ukiwa mimba?
Ndio kwa Mwamvua Binti Rashid ndani ya mimba yake.
Maana Mwamvua Binti Rashidi mama yako alikuwa ni shabiki wa Simba.
Sasa mtu mwenye akili timamu anashabikia timu gani? Mtu mwenye akili timamu anashabikia timu gani?
Unasema?
Hii Simba ni swala la muda.
Kaduguda,
Yaani viongozi wanaingia na kutoka. Yaani kwambia hivi, Tanzania ni hii, lakini uongozi wa Mwalimu Nyerere tofauti na Ali Hassan Mwinyi, tofauti na Benjamin William Mkapa, tofauti na Jakaya Mrisho Kikwete, tofauti na nani John Pombe Magufuli na Dr.
Moja. Magufuli tofauti na Dr. Samia.
Samia. Lakini Tanzania ni hii, hawa wanaingia na kutoka.
Moja. Wanatoka
Kwa hiyo sisi tunaingia na kutoka.
na kutoka. Sawa.
Mimi nimekaa Simba ile 18 Simba bingwa, 19 Simba bingwa wa nchi hii. Tunawaambia Yanga tulieni kwanza, wanaume tupo. 20 Simba bingwa wa nchi hii, 21 bingwa wa nchi hii. Lakini unakuta mtu mwingine mjinga mjinga, wewe ulifanya nini Simba?
Sawa.
Wewe una chembe chembe za Yanga.
Kaduguda.
Hawa wanaokwenda miaka 4 sasa hawana ubingwa ndio wana chembe chembe za Simba. Yaani wakati unafika mahala unaona du hizi klabu hizi.
Kaduguda. Kaduguda. Mashabiki wa Simba kwa sasa hawana cha kufanya.
Wanacho.
Wasubirie mkutano mkuu. Wasubirie mkutano mkuu.
Subira yavuta heri, nacho ni kitu kizuri. Kama mwaka huu 2025 ndio mwisho wa miaka yake 4, kwa nini tugombane?
Si ndio mwisho?
Why?
Kwa wasubiri uchaguzi.
Yaani wajipange kwamba sisi, alafu ngoja nikwambie kitu kimoja bwana.
Utagombea?
Viongozi wanatengenezwa. Hawatokei tu kama bahati from nowhere. Hawatokei.
Nakuuliza swali la mwisho Kaduguda. Nakuuliza swali la mwisho.
Issue sio mimi kugombea kwanza nikwambie.
Najua.
Wale wanachama mimi na washauri wawe na subira. Na Mangungu asilaumiwe. Hawa hawa wanachama walishiriki katika kumweka madarakani baadhi yao. Na ndiyo maana hivi vilabu vipati mafanikio. Yanga ina miaka 90 haijachukua ubingwa wa Afrika.
Kwa kumalizia Kaduguda.
Imeishia robo.
Kwa kumalizia
Simba ina miaka 89 angalau imeishia nusu, tena miaka karibu 50 iliyopita.
Kaduguda.
Mpaka leo haijarudi nusu.
Mimi najua inakuuma sana.
Kuna shida.
Najua inakuuma sana hiyo.
Na ukiwa mkweli kama mimi alafu mweledi ndio unaonekana huna matatizo.
Kwa kumalizia.
Yaani una matatizo.
Ikitokea Mangungu anasema sitagombea tena uchaguzi wa Simba Sports. Simba Sports imeshamwandaa mtu kukaa kwenye nafasi ile.
Wao wanachama, si ndio nakwambia wanachama ndio sasa nimekwambia hivi. Viongozi wanatengenezwa, wanaandaliwa. Msisubiri tu umeitishwa uchaguzi, watu wanachukua fomu ammonit, alafu anakuja mtu mwingine ambaye Anaingiza klabu kwenye matatizo, mnaanza kulalamika. Mnalalamika nini? Ninyi ndio mmesababisha. Haiwezekani mnataka mafanikio halafu misingi ya kuleta mafanikio ninyi hamna habari nayo.
Nakumbuka katika kampeni moja ya Mangungu alisema kwamba ataifunga Yanga kwenye kampeni, si ndio?
Ndio.
Alisema ataifunga nani?
Yanga.
Mangungu.
Ambayo kwanza ni dalili ya kuonesha kwamba huyu mtu sio mtu wa mpira. Kwa nini ukaifunge Yanga peke yake? Kwa sababu ukiwa na timu bora Atafungwa Ahli, atafungwa Yanga.
Unampiga kila mtu.
Huwezi kumpiga Ahli alafu Yanga kabaki. Ndio maana kila siku nakwambia mimi nimempiga Ahli mara hizi. Tena kasema safari hii nakuja kivingine. Kaambia mimi nilikuwa na CEO mzungu, sio Mswahili, mzungu.
Umeanza sasa mambo yako Kaduguda.
Sasa si vitu vimefanyika.
Umeanza mambo yako. Sio mzungu sasa, si tunamjua ni Babra ndio.
Ndio mzungu sasa yule sio Mhindi wala Mwarabu, ni mzungu. Na unajua wazungu walivyo na mambo yamenyooka.
Wamenyooka.
Akakutana sasa na mzee Kaduguda na anataka mambo yaliyonyooka.
Yaliyonyooka.
Miaka minne yote tunakula biriani tu.
Sawa hapa.
Nywani ni katika watu niliowafurahia sana wakati naongoza Simba.
Kwa nini ulimfurahia Nywani?
Yaani ni zaidi ya mchezaji. Unajua nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho wengi, unajua mimi ni katika watu masikini waliowahi kuongoza Simba, walipata bahati. Mimi ni katika watu walioongoza Simba lakini ni masikini.
Yaani ukisema maskini maanake Hujiwezi kifedha, si ndio?
Kwa maana ya pesa. Kipesa.
Okay.
Lakini Mungu alinipa maarifa makubwa.
Sio maskini sasa. Wewe sio maskini.
Sawa. Lakini tafsiri ya Watanzania wengi, tajiri ni Mwenye fedha.
mwenye fedha. Sasa hilo neno maskini kupitia Sport Center usinalitumia.
Aha.
Wewe bana, mimi ni mtu ambaye niliwahi kuongoza Simba Sports nikiwa sina ukwasi. Nikiwa sina pesa.
Sasa Ndio Kiswahili cha kisasa hicho.
Tutakuelewa. Tutakuelewa. Aishi Manula kwenda Azam FC na kuondoka Simba Sports. Inaweza ikawa ni pigo kwa Simba.
Sidhani ningejua ni kwa nini kaondoka, labda ningeweza Comment.
Kaondoka huru. Sababu mkataba wake umeisha kabisa.
Umeisha na hawakutaka kurenew.
Bila shaka.
Aha.
Bila shaka
kwa hiyo wana Ayub Lakred yupo?
Ayubu taarifa zake za wazi ni kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports. Na yupo na ataongezewa mkataba.
Pin Kamara Okay, na nani mwingine yupo?
Magolikipa ni kuna Pin Pin Kamara, kuna Ali Salim.
Ali Salim, okay. Na mimi nimemwacha, ni mwanangu kabisa huyo.
Kuna alikuwepo Aishi Manula.
Yes.
Na Ayubu Lakred. Na bwana mdogo mmoja anaitwa Ahmed Feruz. Lakini Ahmed Feruz ni mtoto alikuwa kidogo kutoka chini kabisa.
Okay.
Yeye hakupata nafasi ya kucheza ligi kuu, bado hajapata kabisa.
Sawa.
Lakini Ayubu Lakred kwa mujibu wa msimu mpya kanuni zitabadilishwa, magolikipa wa kigeni asiwe zaidi ya mmoja.
Asiwe Okay.
zaidi ya mmoja. Kwa huenda Ayubu Lakred akawa sio sehemu ya kikosi cha Simba.
Kwa nini asiwe Pin Pin Kamara? Una earmark Ayubu?
No, taarifa nilizonazo zinaniambia kwamba Pin Pin Kamara ataongeza
kutoka ndani ya Simba.
Kwenye chanzo changu, mimi si mwandishi wa habari. Kazi yangu ni kutafuta habari Kaduguda.
Najua.
Kwa mimi nimetafuta habari na chanzo changu kinaniambia hivi.
Unaweza kufanya kazi yako kwa uweledi ikawa njema zaidi.
Na nimefanya.
Sawa.
Nimefanya.
Sawa.
Na hiyo nakwambia chukua. Pin Pin Kamara atabaki Simba Sports.
Yeah, sawa.
Ayubu Lakred ataondoka.
Anastahili kubaki. Si mtu, si goalkeeper wa, ni goalkeeper wa kadiba kubwa.
Lakini ana makosa mengi.
Hayupo mchezaji ambaye hana makosa. Hata Maradona Armando, wacha Maradona Armando, Edson Arantes do Nascimento Pele, binadamu anayohisiwa amecheza mpira kuliko binadamu mwingine yote, alikuwa na makosa.
Sawa.
Na alikuwa anamsikiliza coach.
Sawa.
Tele Santana Carlos Alberto Pereira.
ndio kocha wake. Sawa. Basi niache Kaduguda sababu huko mimi sikuwa nimezaliwa. Kwa hiyo utanionea.
Aya.
Aishi Manula ameshaenda Azam.
Katoka Simba Sports. Umesema kwamba ungejua sababu iliyomuondosha ungekuwa na majibu sahihi, si ndio?
Ya.
Lakini Aishi Manula taarifa zake ndo ameondoka. Lakini pamoja na kuondoka Aishi Manula, ni one of the best goalkeeper ambao tuko nao Tanzania kwa sasa, ni Tanzania 1 ambao kwa sasa hivi ninavyokuambia amesafiri kwenda na timu Egypt, Timu ya taifa.
Ndio. Ndio. Timu ya taifa.
Nitakuja hapo nitakuuliza swali moja.
Ndio.
Hapo hapo kwenye timu.
Mimi kama Azam, kama sijui kama unanielewa na watazamaji wananielewa. If and only if wanasema Waingereza kwa lugha ya Malkia. Azam wamebadilisha mtazamo au philosophy kwamba wanashiriki ligi. Nimeshawauliza mara zaidi ya mara milioni viongozi wengi wa Azam.
Na wewe unawafikia wengi jirani zako,
na sana licha ya jirani tuko wote kwenye mpira. Tangu aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa Azam Mzee Saidi mpaka father sasa hivi Idrisa
Nasoro
Idrisa
ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi.
Nimekuwa nikiwauliza sana, hivi mnacheza mpira kwa maana ya kushindana au kutangaza bidhaa zenu? Mara zote wameniambia tunataka kutangaza. Sasa mimi nasema uongo bwana, si nimeongea na wao. Sasa kama wamechange philosophy, ndio nakwambia.
Kaduguda, ngoja. Ulimuuliza mwenyekiti.
Kuanzia Mzee Saidi nimekwambia marehemu, Mungu amrehemu huko aliko. Mpaka father huyu Nasoro Idrisa. Na wengi tu wanasema sisi lengo letu ni kutangaza bidhaa zetu kupitia mpira. Basi Sio kushindana.
sio kushindana. Kwa hiyo nikifanya kwa Ibenge, kwa Manula,
ndio nasema wamebadilisha philosophy.
Tutawauliza.
Wamebadilisha falsafa, sasa wanataka kushindana kwa sababu gani? Mimi na baadhi ya watu wengine tulifikiri sasa Azam walivyo, kama wako serious wanataka kushindana, wataondoa hivi vitu vya Simba na Yanga vya manake vya, unajua Simba na Yanga ni klabu tunazipenda, ziko kwenye damu yetu. Lakini kuna vitu haviwezi kwenda kwenye Simba na Yanga.
Sawa.
Vya kimpira.
Kwa hiyo kiuhalisia
tulitaraji sasa Azam waje kutukomboa.
Mimi nakupa homework. Nakupa homework Kaduguda.
Sasa kama wamebadilika, yani wamebadilisha philosophy, sasa wanataka kushindana. Azam wanaweza, kwa sababu moja ya vitu vikubwa kwenye mpira ni pesa, na Azam pesa wanayo.
Nakupa homework. Katuulizie tena kwa mwenyekiti wa Azam.
Sasa hizi ni dalili, hizi ni dalili zinaonesha, maana unamleta Florent.
Mimi nakupa homework.
Mmoja wa makocha bora Afrika.
Tukikutana hapa siku nyingine njoo na majibu kwamba nimeongea na sina homework. Nakupa homework. Kwa sababu mwanzo alikuambia kwamba
tufanye wote.
Mimi nataka wewe ifanye. Yaani wabadili, watu waambie je, uwaulize swali vile vile kama ulivyouliza mwanzo. Mnataka kushindana au mna
kutangaza bidhaa?
Wakasema watangaza bidhaa. Sasa hivi baada ya kumshusha Ibenge waambieni. Sasa mmemleta Ibenge, mmechukua Manula, Himid Mao amerudi.
Bado mnataka kutangaza bidhaa zenu au mnataka
kutangaza nini? Wanauza nini na nini bidhaa zao?
Azam wana vitu vingi bwana.
Chapati.
Wacha chapati, wana unga wa ngano, wana Makolokolo kibao.
makolokolo kibao. Sawa.
Ni matajiri.
Waulize
tena yani kwa nafasi yao. Walitakiwa tu ikiingia Simba wanakunywa tu, ikiingia Yanga wanakunywa. Hey, si unayo hela? Ukishakuwa na hela unanunua akili. Yaani wao walitakiwa wanunue akili tu. Sasa ndio wameanza kununua akili.
Sasa mimi nataka homework yangu uifanyie kazi Kaduguda. Ukija hapa uje na majibu.
Yaani sasa nimesema muda mrefu sana. Azam wanatakiwa wanunue akili.
Kwa akili kumpata Ibenge wamenunua.
Si wamenunua akili. Mmoja wa makocha bora katika bara la Afrika, Ibenge. Mkongomani yule Florent.
Hatari yule. Simba na Yanga wajipange.
Kama Azam watampa anachokihitaji. Unajua kuna kuleta mwanamke mzuri halafu kumpa maua ili aendelee kuwa
anaendelee kuwa vile vile
alivyo yeye. Sasa
wengine wanabadilika, akifika nyumbani tena anakuwa tena sio yule.
Kila siku Sasa kila siku ugali na mbazi.
abadiliki. Bwana, hii Sports Center Jovajile TV Tanzania.
Nyama mpaka pilau mpaka kwenye nani?
Kwenye sikukuu.
Kwenye sikukuu au kwa
Mwanamke hata atoki out.
Hata
Aumpeleke hata siku moja akatembee mbuga za wanyama.
jamani, akala hata mchemsho wa samaki. Hamna. Yeye na mbaazi, yeye na maharage
Hata mafuta hajawahi mnunulia.
Ya shilingi 2000.